Kuna wakati kwenye maisha yako utajikuta uko katika aina fulani ya mgogoro. Inawezekana mgogoro huu ukatokea katika mahusiano au kazini kwako ukajikuta kwenye mgogoro, au wakati mwingine ukiwa kwenye biashara na mtu ukajikuta kwenye mgogoro, au wakati mwingine hata uongozini unakuwa na nafasi ya uongozi na unajikuta kwenye mgogoro namna fulani kati yako na watu wengine. Na kitu muhimu sana ambacho unapaswa kukifahamu ni kwamba mgogoro unapokuja, usipojua namna gani ya kuutatua, unaweza baada ya mgogoro mahusiano yako na yule ambaye umeingia katika mgogoro yakawa mabaya sana, au wakati mwingine anaweza akaimarika zaidi, na wakati mwingine ukajua njia nzuri ya kuweza kuishi naye. Nimeshakutana na watu wengi sana ambao wakati mwingine wako kwenye migogoro hata ya ndugu, unakuta mtu na ndugu yake, au wakati mwingine mzazi na mtoto wake, na migogoro hiyo imesababisha matatizo makubwa sana. Lakini jambo mojawapo la msingi sana ambalo ni muhimu kulifahamu ni kwamba kutatua mgogoro ni ujuzi ambao unaweza ukajifunza na ukawa nao kwenye maisha yako. Na ndio maana leo nataka ujifunze hatua 5 za kutatua mgogoro wote unaokukabili au ambao utakuja kukabili kwenye maisha yako, ili mgogoro usiwe chanzo cha wewe kufeli kwenye biashara, usiwe chanzo cha wewe kupoteza watu unaowapenda, na usiwe chanzo cha wewe kushindwa kutimiza malengo ambayo unakuwa nayo. Hatua ya kwanza kabisa unaotakiwa kuijua na kuizingatia unapokuwa unatatua mgogoro, tunasema identify the source. Gundua chanzo, tafuta chanzo. Mara nyingi sana watu wengi wakiwa wanatatua mgogoro huwa hawajiulizi swali la msingi ambalo linashauriwa mara nyingi ujiulize. Swali la msingi unatakiwa kujiuliza ni kwamba hivi mgogoro huu ulianza lini? Hivi kutokuelewana kwangu na mtu huyu kulianza lini? Wakati mwingine kutokuelewana, mgogoro unaweza kuwa umetokana na kitu ulikisema. Kwa maana yake ukiweza kurudi kwenye mzizi wa lile tatizo na ukasolve lile tatizo, maana yake unakuwa umetatua, umeanza kutatua mgogoro. Wakati mwingine mgogoro ulitokana na kitu alitaka ufanye na ukashindwa kukifanya. Wakati mwingine uliingilia maslahi ya mtu mwingine. Wakati mwingine kuna mtu alitarajia, ali expect ufanye kitu fulani na pengine hukufanya. Kwa hiyo matokeo yake unakuta mgogoro umeanzia pale. Lakini swala la msingi ni kwamba kila mgogoro ulionao kwenye maisha yako kuna wakati na siku ulianza. Kwa unachotakiwa kujua, unachotakiwa kujiuliza ni kwamba hivi mgogoro huu hasa ulianza lini? Na unapojiuliza swali hili, jipe muda wa kutafakari. Mara nyingi tunakuwa na haraka. Unajua, kwa mfano watu wako kwenye mgogoro, kwa mfano wa kimahusiano, anasema tu kwani tatizo ni nini? Mbona hiki nimefanya? Mbona hiki nimefanya? Hapana. Wakati mwingine unatakiwa kutafuta chanzo cha ndani kabisa. Tunasema utafute kiini cha mgogoro. Kwa hiyo jiulize swali, hivi ni lini mimi nilianza kujiona niko kwenye mgogoro na mtu huyu? Au lini, au kitu gani kilitokea? Au jambo gani alisema? Au jambo gani pia mimi nilisema likaniingiza kwenye mgogoro? Kwa hiyo tafuta kujua chanzo. Usianze kutatua mgogoro bila kujua chanzo kilichosababisha mgogoro huo. Jambo la pili ambalo la msingi sana tunasema look beyond the incident. Angalia zaidi ya mgogoro wenyewe. Mara nyingi vitu vinavyosababisha mgogoro ni perception. Ni mtazamo wa watu juu ya jambo fulani. Wakati mwingine ni tafsiri ya yale mambo ambayo watu yamewatokea kwenye maisha yao. Na ndio maana kuna mtu mmoja alisema kwenye maisha yetu 90% ni tafsiri ya kile tunachokipa jambo lililotokea au lililosemwa kwetu, na 10% tu ndio linatokana na kitu halisi kilichofanyika. Kwa mara nyingi migogoro mingi ni tafsiri. Kwa mfano, kuna mtu anaweza akaingia kwenye mgogoro na wewe kwa sababu alikusalimia, pengine ulikuwa uko busy au mawazo yako yako mbali na hukusikia vizuri. Matokeo yake nini? Anaenda anasema yule ananidharau, yule ananidharau. Wakati mwingine unakuta mtu umefanya kitu na wewe uelewi kama mtu ametafsiri namna hiyo. Kwa hiyo mara nyingi sana watu wanaingia kwenye migogoro na watu wengine kwa tafsiri ambazo zimejengeka akilini kwao kwa muda mrefu sana. Umeshakutana na mtu ambaye anakupigia simu na pengine uko busy au uko na frustration fulani, unasema ngoja nisimpigie, ngoja nisipokee, nitampigia baadaye. Matokeo yake baadaye pia unasahau. Na inafika siku ya pili anakutafuta tena, anasema mbona jana hukupokea simu yangu? Ukimwambia nimesahau, anasema hapana, wewe siku hizi umeanza kuwa na dharau. Tangu umeanza kazi umeanza kuwa na dharau. Tangu umepata umaarufu umeanza kuwa na dharau. Tangu umeanza kujulikana umeanza kuwa na dharau. Ana conclude kitu ambacho sio kweli, unaona? Kwa hiyo wakati mwingine watu mara nyingi wanakuwa kwenye migogoro kwa sababu ya perception. Kwa hiyo ni muhimu sana tunasema look beyond the incident. Angalia nyuma zaidi ya ule mgogoro. Pengine kuna tafsiri ambayo mtu yanayo ambayo sio halisia. Kwa hiyo ukishaijua ile tafsiri ukashughulika nayo, Unakuwa umeanza kabisa kutatua tatizo ambalo linawakabili katika mgogoro ulionao. Kwa hiyo inawezekana hata katika mgogoro ulionao sasa hivi wewe mwenyewe unaweza ukashangaa, mbona mimi sina tatizo, mbona sina kosa lolote, mbona sina changamoto yoyote ambayo imetokea, mbona sijasema neno lolote baya. Lakini wakati mwingine unaweza kuongea tu neno la kawaida, lakini mwenzako unachosababisha aone tofauti ni kwamba ameweka tafsiri fulani, na tafsiri hii inawezekana ikatokana na experience ambayo alipitia huko nyuma, inawezekana ikatokana na experience ambayo huko nyuma mlishawahi kugombana. Kwa hiyo chochote unachofanya sasa hivi anakitafsiri kwa macho yale ya zamani. Kwa kila wakati unapojikuta kwenye mgogoro, jiulize, kuna kitu pengine nyuma ya pazia, mtazamo zaidi ya huu ambao mimi ninaujua au ninauona ambao mtu huyu anaweza akawa nao juu ya huu mgogoro. Hatua ya tatu ambayo unatakiwa kuizingatia unapotafuta mgogoro, unasema request solutions. Request solutions. Hapa sasa, kwa mfano uko katika mgogoro na mtu. Mara nyingi tunapokuwa kwenye migogoro na watu, tunapotaka kusuluhisha, ukikutana na mtu, especially watu ambao tumewazidi labda mamlaka, tumewazidi umri, tumewazidi cheo, mara nyingi sana huwaga tunataka solution ya papo kwa papo na tunataka sisi ndio tutoe ile solution. Kwa nasema sasa mimi bana nimeona tumeshindwa kuelewana, kwa hiyo mimi nafikiri tufanye moja mbili tatu. Na mara nyingi hatutaki kuwasikiliza. Kwa hiyo tunasema unapotaka kutatua mgogoro lazima uwe mtu ambaye uko tayari kusikiliza wengine. Na unaposikiliza haimaanishi kwamba kile unachokisema utakifanya kama kilivyo, lakini inamaanisha unajali hisia zao. Inamaanisha uko tayari kusikiliza mawazo yao. Wakati wote ule ambapo mtu anaona asikilizwi, anaona kama vile athaminiwi. Watu wengi wakiwa kwenye mgogoro, kwa mfano hata wakiwa kwenye mahusiano, kwa mfano wakiwa kwenye mgogoro, anasema sasa wewe unataka mimi nifanye nini? Mbona kila kitu nimejaribu kufanya? Unakuta anakuwa mkali, hataki kumsikiliza mtu mwingine. Hata ofisini unakuta watu wakiwa wametofautiana, especially mtu subordinate akiwa ametofautiana na bosi wake, unakuta bosi anamkaripia, anasema unataka nifanyeje sasa? Kila kitu nimekusaidia. Tunasema no, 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 unapokuwa kwenye mgogoro, request for solution. Jaribu kumuuliza kwamba kulingana na hii changamoto tunayopitia, hivi wewe unafikiri tunaweza tukapata suluhisho gani? Au wewe unafikiri suluhisho la hii tatizo ni nini? Mara nyingi watu tukiwaambia na tukiwapa nafasi ya kutoa option za wao kutatua tatizo, utashangaa wakati mwingine wanakuja na mawazo mazuri. Lakini cha muhimu zaidi, unapokuwa katika hatua hii, watu wengi sana wanaweza kujisema mambo yaliyojificha. Wakati mwingi sana watu wengi mgogoro unarudia mara kwa mara kwa sababu bado mtu anakuwa hajafunguka, hajasema mambo yote kwa sababu hajapewa hiyo nafasi. Unapo request for solution, unapomuuliza mtu kwamba hivi unafikiri tunaweza tukatatua tatizo hili namna gani, anaona kwamba huyu mtu sasa ameanza kunisikiliza. Kwa hiyo ataanza kukuambia hata mambo ambayo kwa namna nyingine usingeweza kuyasikia. Ataanza kusema maumivu ambayo umemsababishia ambayo katika namna ya kawaida asingeweza kuyasema. Kwa hiyo wakati wote unapokuwa kwenye mgogoro, usiwe mtu ambaye unakwenda moja kwa moja na unatoa solution, unasema mimi nafikiri kuanzia leo tufanye 1 2 3. Hapana, mpe fursa yule mtu mwingine naye pia apate nafasi ya kusuggest, ya kutoa mapendekezo. Anafikiri mgogoro huo unaweza ukatatuliwa kwa namna gani. Hatua ya nne ambayo unaweza ukaitumia unapotaka kutatua mgogoro, unasema identify solutions both parties can support. Tafuta suluhisho ambayo pande zote mbili inaweza ikaunga mkono. Kuna wakati kama nilivyosema, mara nyingi tunataka kulazimisha mawazo yetu ndio yawe mawazo ya jumla. Tunaona kama sisi tuko bora, na kila mwanadamu ana personal ego, ana namna ya kujiona yeye ni bora kuliko mtu mwingine. Lakini tunasema katika hatua hii jaribu kuangalia baada ya kusikia mapendekezo yake, na wewe mwambie mapendekezo yako kwamba mimi nafikiri sawa umeongea, lakini na mimi ngoja niongee mapendekezo yangu. Unayasema mapendekezo yako, alafu mwisho wa siku unajaribu kutoa suluhisho ambalo unachukua kidogo kutoka kwake na unachukua kidogo kutoka kwako. Mara nyingi mgogoro hauwezi kutatua kama wewe unataka kile cha kwako tu ndio kisimame na cha mwenzako kisizingatiwe kabisa. Kwa kila wakati jitahidi unapotafuta solution, unapotafuta suluhisho, jaribu kuangalia namna gani unaweza ukaunganisha mawazo yake na mawazo yake. Kitu ambacho angalau katika vitu vitano utakavyovitoa, basi kuwe na angalau kimoja kimetoka kwake. Katika vitu sita utakavyovitoa, angalau kuwe na viwili vimetoka kwake. Usiwe tu solution ni ya kwako peke yako. Jaribu kuincorporate, jaribu kuunganisha kitu kidogo kitakachomuonyesha kwamba na mimi mawazo yangu pia yamesikilizwa. Jambo la mwisho na la tano ambalo unatakiwa kulizingatia unapotatua mgogoro na hatua ya mwisho, tunasema tengeneza makubaliano. Agreement, form agreement. Tukubaliane sasa. Na hapo unakubaliana kwa namna mbili. Ya kwanza unajaribu kukubaliana naye kwamba sasa hili limetokea na hiki ndicho tumekubaliana. Je, kuanzia sasa hivi utakuwa unafanya nini ili mgogoro huu usijirudie tena? Kwa hiyo mtu anakubali. Kwa hiyo inawezekana kuna tabia za kubadilisha, au kuna mambo ya kuanza kufanya, au kuna vitu ambavyo anatakiwa viepuke. Kwa hiyo unajaribu kukubaliana naye. Na mara nyingine kama ni mgogoro ambao katika mazingira ya kazi au mazingira ambayo ni very formal, tunasema unaweza ukalazimika mtu kuandika kwenye karatasi, au wakati mwingine unaambia basi nitumie email, ikiwa kama ni ushahidi kwamba kuanzia leo kuna vitu 1 2 3 utakuwa unaanza kuviepuka au utakuwa unaanza kuvifanya. Na hivi vitu vitatokana na ile source ambayo umeidentify Katika hatua ya kwanza, vitu vilivyosababisha mgogoro. Pengine mgogoro ulisababishwa na huyu mtu amekuwa akichelewesha sana ripoti ofisini, kwa hiyo wewe umekuwa ukikasirika na ukisema sana, au amekuwa akiazima hela kama rafiki yako na hataki kurudisha kwa wakati. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vimesababisha mgogoro. Kwa hiyo mnakubaliana kabisa kwamba kuanzia leo tumekubaliana tutafanya 1 2 3 au tutafanya 1 2 3. Na mnaweza mkaandika pia kwenye maandishi. Lakini cha pili, unaweza ukamuuliza kabla hamjamaliza kusuluhisha mgogoro, ukasema hivi wewe umeelewaje? Kama jambo hili litajirudia tena, wewe utachukua hatua gani? Kwa hiyo unapomsikiliza utaweza kujua kama ameelewa kwamba suluhisho mgogoro ni nini au bado hajaelewa. Hatua hizi tano zinaweza zikakusaidia sana kutatua mgogoro wote ambao unaweza kukabili, aidha unapokuwa kazini, kwenye mahusiano yako na marafiki zako, kwenye biashara, ndugu au na wazazi wako pia. Sijajua kama umeshawahi kuingia kwenye mgogoro wa aina yote ile, au pengine sasa hivi uko kwenye mgogoro wa aina fulani. Unafikiri katika hatua hizi tano ambazo nimeweza kuzieleza, ni hatua ipi ambayo umekuwa unaikosea kila wakati au uizingatii, ambayo kuanzia leo utaipa kipaumbele kwenye maisha yako? Ningependa sana uniandikie hapo chini kwenye comment, ili pamoja na familia yetu katika YouTube tuweze kuendelea kujadiliana zaidi na kujifunza kwa pamoja. See you at the top.